Tunafanya sherehe kwa sababu wamejitoa kwa kipindi cha miaka 4 kuvumilia yote, na matokeo yake leo hii wamemaliza shule, ndio maana tunafanya sherehe. Kwa hiyo naomba niwapongeze wanafunzi, lakini niwapongeze wazazi pamoja na walimu. Lakini wadogo zangu wazazi, leo hii mimi niko hapa mbele yenu kama mkuu wa wilaya pamoja na umri mdogo, yote haya ni kwa sababu ya elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio inaweza ikasababisha ukaaminiwa mahala popote. Naendelea kuwaasa wazazi, wanafunzi, tusimamie watoto wetu waende shule. Nafahamu kuna changamoto kubwa sana. Mwalimu mkuu, katika shule yako wanafunzi walianza 144 form 1, lakini leo hii wanamaliza 84. Wote wameishia njiani kwa sababu ya utoro. Kuhama ni wachache sana, na ukichunguza utoro, wengi wamepata mimba, wengi wameingia katika njia zisizo halali za uvutaji bangi na mambo mengine ya mtaani. Kwa hiyo napenda kusisitiza wazazi, tuwasimamie watoto wetu katika masomo, tuwasimamie watoto wetu katika maadili. Sambamba na hilo, napenda kuwakumbusha wazazi wetu huko mtaani, kila mtoto unayemwona ni mtoto wako, sio lazima awe mtoto wako wa kumzaa, ili mradi wanasema mtoto wa mwenzio na wewe ni mtoto wako. Naomba tusimamie swala la maadili la watoto. Hapa mkuu wa shule mligusia swala la ushoga ambalo linalindima sasa hivi. Wako watu wanawalipa watoto ili wawe mashoga, wako watu wanawalipa watoto ili wahamasishe ushoga. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi mtusaidie hilo, kusimamia watoto wetu katika maadili mema. Lakini sio hilo tu, kuna swala la ugaidi sasa hivi. Ugaidi sio lazima mtu ashike panga, hata kufanya mipango, kutoa taarifa kwa wahalifu kwa ajili ya kutekeleza matukio yao ya uhalifu, huo ni ugaidi. Kwa hiyo nawaomba wazazi tusaidiane kuwasimamia watoto. Ukimwona mtoto siku ya kwanza ana smartphone, hafanyi biashara, hakuna kitu alichouza, hana kazi anayofanya, mfuatilie, toa taarifa katika vyombo. Kwa hiyo hayo ndiyo malezi tunayoyaita. Wazazi, napenda kuwaasa pia muwe karibu na watoto wenu. Kuna wazazi hajui mtoto wake amerudije shule, ameendaje shule, amekula nini shule, hakuna kitu chochote anachofuatilia kuhusu mtoto wake. Kwa hiyo ile inawafanya muwe mbali na watoto wenu. Kwa hiyo watoto wenu hata wanapoingia kwenye makundi mabaya, nyinyi mnakuwa hamwezi kutambua kwa sababu mko nao mbali na kwa sababu hamna urafiki nao. Lakini mkijenga urafiki na watoto wenu, malezi itakuwa rahisi kwenu, na endapo wataingia katika makundi ambayo yasiyo sawa, mtaweza kuyagundua mapema. Ziko baadhi ya shule sizitaji maeneo. Nimeenda siku moja kupiga kura kwa wanafunzi bila kuandaa. Niandikieni majina ya walimu wanaotembea na wanafunzi. Mwalimu mmoja akapata kura 47. Nasema sio walimu wote, mimi nawapongeza sana walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili ya kuwalea watoto. Lakini wako walimu baada ya kuwalea wanawalea. Hiyo haikubaliki. Nitaendelea kuchukua hatua. Nikupongeze mkuu wa shule, katika shule yako sijawahi kusikia hili jambo. Niwapongeze sana. Nafahamu mnafanya kazi katika mazingira magumu, mishahara haitoshi. Mheshimiwa Rais ameahidi, ameongeza, lakini ameahidi ataendelea kuongeza, kuboresha mazingira ya kazi. Kwa mfano nyumba, mwaka huu hivi karibuni tumepata pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Pale Kichonda tunajenga nyumba 2 za walimu na maeneo mengine. Ameahidi ataendelea kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu.